Ni kipindi ambacho sasa ndo wateja wanaenda kupaza sauti zao kwa kupitia kura. Mtu mmoja anaweza kupiga kura mara moja ndani ya masaa 24. Lakini zoezi hili linaratibiwa na independent system verifier, voting system verifiers, au ni auditors, it's a professional auditing company, au ni independent verifiers ambao wanaisimamia system yote ya upigaji kura. Wako hapa, nitawakaribisha kuongea, lakini mimi niko tu kwa ajili ya kutoa taarifa ya kile ambacho kiko mbele yetu. Lakini pia ni sema tu kwamba tuzo pia zitafanyika siku ya tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023 katika ukumbi wa The Superdome Arena ambao uko Masaki. Details zaidi kuhusu event pia kuna wahusika wataongea, lakini pia kwenye kipindi cha kupiga kura kuna campaigns ambazo tumezianzisha. Of course miaka yote huwa kuna kampeni ya namna gani wateja wafikie makampuni wafikie wateja wao kuhakikisha kwamba wanaipata ile kura. Lakini pia mwaka huu tumejiongeza kidogo kwenye nguvu ambayo tunaiweka kwenye kuhakikisha kwamba wateja wanafikiwa. Makampuni yanashiriki vipi katika kufikia wateja. Kwa hiyo hilo pia nitamkaribisha muhusika ambaye ataenda kuliongea. Lakini kwa sasa naomba nimkaribishe mwakilishi kutoka Auditax International ambao hawa ndio voting system independent voting system verifiers, aje azungumze juu ya zoezi la upigaji kura ambalo liko mbele yetu. Asante.
Tunasimamia kuhakikisha credibility na assurance, kwamba uaminifu lakini pia uhakika wa hizi kura ambazo zitapigwa. Kwa hiyo tunachukua majukumu ya kusimamia zoezi zima la upigaji kura, lakini pia kuchakata zile kura ili kwa ajili ya kupata mshindi. Kwa hiyo tunataka tu kuwajulisha watu kwamba tunawapa wito wa kushiriki kwa wingi kwenye kupiga kura, lakini pia kura zitapigwa kwa njia ya elektroniki, yani kwa njia ya internet. That is kwamba kabla ya mtu kupiga kura utahitajika kutoa barua pepe yako. Ukishaingiza barua pepe, system itakutumia tovuti au link kwenye email yako. Kwa hiyo utaenda kugusa hiyo link, itakudirect kwenye page ya kupiga kura. Pale utakuta kategori tofauti za washindani na utachagua mshindi katika kila kategori moja, na kura yako moja kwa moja itahesabiwa kwenye mfumo. Kwa hiyo zoezi la upigaji kura halitahitaji mtu awe na labda awe na knowledge kubwa sana kwenye mambo ya matumizi ya TEHAMA. Ni knowledge tu ya kawaida ya kutumia kifaa chako cha simu ama laptop. Unachohitaji tu ni internet na browser ili uweze kuingia kwenye tovuti ya kupiga kura, na utatumiwa link. Hiyo link itakupeleka kwenye page, utapiga kura yako, ukimaliza uta sign out na kura yako itakuwa imehesabiwa. Kwa hiyo kuanzia tarehe 9 saa 6 usiku tutafungua rasmi zoezi la upigaji kura ambalo litakaa kwa siku 23. Baada ya hapo saa 6 on the dot tutafunga na kuanza mchakato wa kuhesabu mshindi. Kwa hiyo tunawasihi sana wapigaji kura ambao ni customers, wateja, tunawapa wito kwamba washiriki kwa wingi kwa ajili ya kuchagua kampuni wanazozipenda na ambazo zimefanya vizuri kibiashara. Asante.
Asubuhi, kama ambavyo nimetambulishwa, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, founder wa Simulizi na Sauti, ni partner wa tuzo hizi. So tofauti na makampuni kujitangaza kwenye platform zetu, tuna package ambayo tunaita Notice Board. Hii Notice Board ni sehemu ambayo makampuni yanaweza kujiuza kwa dakika chache, dakika 5, 4, 6 na kuelezea products zao. So kupitia mchakato huu hapa ni kwamba tunatoa hiyo fursa kwa makampuni kuzungumza na wateja wao, kama ambavyo unafahamu kwamba hizi ni tuzo za watumiaji, wateja wao wenyewe kabisa. Kwa hiyo moja, kuongea nao moja kwa moja kupitia kwenye studio zetu ama sisi wenyewe tunawafuata studio na wanaofuata ofisini kwao, au pia kutumia hii nafasi kuongea na wateja wao kwamba wako kwenye mchakato huu wa kura na kuwashirikisha ili waweze kuwapiga kura, kwa sababu at the end of the day hizi ni tuzo ambazo kwa asilimia 100 tuseme, Au nyingi zaidi ni kura za watumiaji wao wenyewe. Wao ndo wanaamua kampuni gani na huduma nzuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kupitia platform yetu ambayo ni kubwa sana, subscribers zaidi ya 1,120,000 YouTube, 1.1 milioni Instagram, na tuna website yetu au blog yetu www.sns.co.tz na platform zingine za mitandao ya kijamii. Uhakika wa kuwafikia wateja wengi kwa wakati mmoja ni mkubwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa ajili ya kufanya hivyo, na tuwasiliane. Namba yangu ni 0785 41 3163 ili tuweze kuzungumza namna gani ambavyo wanaweza wakaitumia hii package ya Notice Board kuwafikia wateja na kwa gharama nafuu kabisa ya punguzo, kwa sababu sisi ni partner wa tuzo za Consumer Choice Awards Africa. So na karibuni sana na kila laheri katika mchakato mzima.
Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Jacob Mbuya, ni Head of Marketing, Partnership na PR kutokea The Superdome, sehemu ambayo itafanyika tuzo za Consumer Choice Awards Africa ambazo zinafanyika tarehe 11 ya mwezi wa 11 2023. Tunafurahi kuwepo kama wadhamini, lakini pia tunafurahi kuwepo kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika tuzo za Consumer Awards. Mnafahamu kwamba tuzo hizi zimekuwa zikikua kila mwaka. Ni miaka 5 sasa hivi. Diana tumemsikia akizungumza na wengi tunafahamu background yake tangu Consumer Choice Awards ilivyokuwa imeanza na kufikia mpaka mwaka huu wa tano ambapo tunaweza tukasema kwamba ni mwanzo wa mafanikio wa Consumer Choice Awards Africa, kwamba na sisi sasa tunaenda kujumuika naye kucelebrate ile miaka 5, lakini pia kucelebrate pamoja na washindi wote ambao watapata tuzo siku ya tarehe 11 ya mwezi wa 11 2023. Niwakaribishe wote Watanzania wote, niwakaribishe pia waandishi wa habari ndugu zangu, niwakaribishe pia na wadhamini wenza ambao wamedhamini Consumer Choice Awards kuja katika ukumbi wa kipekee, ukumbi wa kimataifa wa The Superdome ambao sisi wenyewe tunatumia neno letu moja, plug and play, yani kwamba hauingii na chochote, unaingia na mic pamoja na mtangazaji tu, kwa sababu ukumbi wetu una kila kitu, una music system, una lights, una stage, una LED screens, una LED wall kubwa ambayo ipo Tanzania tu pekee, East Africa kwa ujumla, Afrika Mashariki na Kati unaipata Tanzania tu ambayo ipo The Superdome. Lakini pia tuna DJ booth ya kisasa kabisa ambayo haijawahi kuonekana hapa Tanzania, lakini nyenyewe mtakuja kuishuhudia hiyo siku ya tarehe 11. Asanteni, asante Diana, asante na wote kwa muda wenu. Niwatakie kila la heri na wahusika wote pia niwatakie kila la heri.